Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallama wa ba'du. Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, mwingi wa ukarimu kwa kutujalia kuipata siku hii ya leo ili tuweze kuzungumzia darasa yetu. Tuendelee na darasa kama ilivyokuwa ada yetu. Ndugu zangu katika imani na ndugu zangu wanadamu wenzangu, leo mada yangu kubwa au madarasa yangu itakuwa ni kuzungumzia njia za kupata mali. Mali kama tunavyojua ni kipenzi cha kila mwanadamu. Ni kipenzi, hakuna binadamu asiyetaka mali. Ni wachache tu wasiotaka mali. Tena mali wasioitaka ni wale wacha Mungu, ndio wanasema kwamba mali iwe mali yenye kheri. Maana mali naye ziko katika namna nyingi. Na kama ziko katika namna nyingi, hata njia ya kupata mali nayo iko katika namna nyingi. Nakumbuka sahaba Sayyidina Umar radhiallahu anhu, yeye miongoni mwa vitu alivyokuwa anaviogopa, alikuwa akiogopa pia vitu viwili katika hii dunia. Alikuwa anaogopa uzee mbaya pamoja na ulofa. Yaani ulofa ndio huu umaskini. Kwa sababu umaskini, wafasiri wengi wanasema kwamba umaskini ni nusu ya ukafiri. Kwa hiyo ndugu zangu, katika njia hizi za kupata mali kuna namna nyingi sana za kupata mali. Lakini kuna namna nyingine ambayo mwanadamu mwenyewe unakuwa umeikosea. Mfano mimi na taasisi ya kulea wazee vikongwe. Sasa kuna mtihani mmoja niliwapa wazee, nikawaambia naomba kila mmoja asimame, ajaribu kueleza umma au ajaribu kueleza watu. Ilikuwa tuna kongamano la vijana wanakuja kuwasikiliza wazee. Aeleze kwamba yeye alikosea wapi mpaka akawa katika hali ambayo imemkuta. Kweli kulikuwa na stori nyingi sana. Kuna wengine waliwaasi mababa zao, kuna wengine walikuwa hawataki kusikiliza mambo aliyokuwa anashauriwa, kuna wengine ujana uliwapotosha, kuna wengine, kila mmoja mzee aliyekuwepo wakati huo akatoa sababu ambazo sababu zimekuwa ni nyingi sana. Kuna mwingine alipata mali sana akaenda njia ambayo sio. Kuna mwingine alikosea, akaanza kufanya kazi ambayo sio katika maudhui yake. Kwa mfano, katika njia za kupata mali pia inatakiwa ujitambue, na ndio sababu kunakuwa na kitu kinaitwa vipaji. Hivi vipaji ukitaka kuvijua vipaji, ina maana mtoto utamwangalia kuanzia chini. Kama mtoto unamuona anaanza kutengeneza tengeneza vigari katika michezo yake, basi huyu bila shaka atakuwa ni fundi. Sasa leo anakuwa mkubwa, unamlazimisha akafundishe shuleni, huyu atakuwa lofa tu na atakuwa ni maskini. Mtu unamkuta yeye amezoea kuuza na kununua. Ukitaka kumtuma dukani ndo anakimbia mtoto nini. Ni lazima wazazi tuangalie watoto wetu kwamba watoto hawa katika mwelekeo wao wanaelekea vipi. Leo na anamaliza kusoma tu nampeleka uaskari, unategemea ndio mtu anastaafu, anapewa kiinua mgongo, baada ya miaka 2 anakufa. Tena anakufa vibaya akiwa lofa, hata huko nyumbani anakuwa hajajenga. Sasa nitakueleza aina kama sita hivi na za njia za kupata mali. Kwanza kuna kufanya kazi, kama nilivyoweza kuzungumza kwamba mtu kutokana na kipaji chake na ndio nyota yake inakoelekea, basi akifanya kazi ile yeye anaweza akapata kipato na Mwenyezi Mungu akamruzuku kupitia kazi yake hiyo ambayo atakuwa ameifanya. Kama wewe uliambiwa kuwa mtumishi, unakuwa ni mtumishi, basi Mwenyezi Mungu atakujalia ndani ya utumishi huo, japo kuna mshahara, lakini utapata marafiki wengi wa sehemu mbalimbali ambao watakupa mipango mbalimbali, na ni mipango mikubwa ambayo Mwenyezi Mungu atakujalia. Kutokana na mipango hiyo utapata riziki yako na utaishi maisha mazuri. Hakuna asiyetaka kuishi maisha mazuri, ila tunakosea tu namna gani ya kuweza kufanya na njia zipi za kuweza kupita. Leo kuna kitu kinaitwa, kumetokeza kitu kinaitwa Freemason. Wako watu hao wanaitwa Freemason kwamba wanakupa utajiri sijui kwa njia za ajabu, unaingia ni kama namna ya dini, walikwisha izungumzia wataalam. Mimi sina elimu nayo kubwa sana, lakini ninaisikia. Ukifanya mchezo wewe hii Freemason, badala ya kupata mali wewe ndio utafilisika. Njia nyingine ni kupitia uganga.
Hii uganga ndio kitu ambacho kimeshamiri sana. Watu wanatafuta mali kupitia uganga. Matokeo yake wanailetea dunia leo athari. Kamuue baba yako mzazi, kamnenda kaleta ngozi ya zeruzeru. Leo wanaambiwa nenda sijui upate mali kwenye madini. Nenda kafanye kitendo cha hatari kweli kweli, nenda kamchukue binti yako uzini naye. Lakini hayo ukiangalia yote katika hii pointi ya uganga yanatokana na hadithi za Bwana Mtume zilizokuwa zinatuambia kwamba akhiri zamani kutakuwa na mambo haya ambayo tunayaona sasa hivi. Kwa ndugu zangu, tuko katika wakati mgumu, wakati wa kuweza kujitambua. Kitu kingine katika swala hili la uganga, sipendi niliongelee sana kwa sababu nitakuwa naingia taaluma za watu. Japo mimi si mhofii mwanadamu yeyote kwamba kuna jambo atafanya kutokana na mimi ninavyowajua, kwa sababu nimewasoma sana hawa waganga wote na wafahamu waganga na wachawi na washirikina. Kwa hiyo hakuna mtu yeyote, na nazungumza kwa kifua mbele kwamba ana kitu ambacho anaweza akanifanya chochote. Mimi ndio naweza nikawaadhibu, wao hawana uwezo wa kuniadhibu mimi. Kuna kitu katika pointi nyingine ni ndagu. Hizi ndagu nimezikuta mimi sehemu za Usukumani huko, katika tafiti zangu nimezikuta Usukumani. Kule Usukumani mtu anakwambia nenda, utakuta kuna ng'ombe, mchinje huyo ng'ombe ule nyama. Sasa unasahau siku miongoni mwa masiku unatokea muujiza, yani utajiri wa kimiujiza sana huu. Unakwenda unamkuta nyati. Nyati kafoka kweli kweli pale. Sasa akili itakujia kwamba hii ndio ile mnyama nilikuwa nimeambiwa. Chini unakuta kuna panga, shoka, nini, vyote vifaa vya kuweza kukatia. Lakini pembeni kuna mtu kajinyonga. Kamba inaning'inia na kuna polisi pale. Sasa ima kafura, ushukuru au kufuru, ndio mali yako hiyo. Kwa hiyo ukisema kwamba uwe jasiri, ile nataka ujasiri sana. Huo umejitolea kwamba mimi nakufa au napona. Ukisema kwamba niwe jasiri, ukaingia ukafika ukamkamata yule mnyama, anakuwa mpole, unamchinja, unafanya vitu vyako unavyoviweza vyote, unampika, ukila tu namna hii inabadilika mali. Wako watu ambao mifano yake iko hai, nilikwenda kuwafanyia utafiti na nikawakuta wakawa wamenisimulia kwa mambo ya staili hiyo. Kuna baada ya hiyo kuna kitu kinaitwa ushauri. Wako wataalamu wengi wa kibiolojia na kisaikolojia, wanakushauri namna gani maisha yako uyapeleke, namna gani ya kuvumilia, senti yako uitumieje ili uweze kupata. Wako kina Dennis Mpagaze, ingia katika kurasa zake, nunua vitabu vyake, utapata ushauri ambao utakufanya maisha yako yaweze kwenda. Maana kila kitu hapa duniani kinakwenda kwa utaratibu. Kuna jambo lingine ambalo pia ninaweza nikalizungumzia, ni njia pia ya kupata mali, ni kutumia ujambazi. Hii njia mbaya sana ambayo Mwenyezi Mungu haitaki. Ndani ya ujambazi humo kuna madhambi mengi sana yanatokea. Kuna kuua, kudhulumu, kuuawa, kuwafanya watu wawe vilema. Yaani kuna vitu chungu mbovu ambavyo vinaweza kukupa athari mbaya sana kama ujambazi. Sasa kutokana na wakati sio rafiki sana, ninakupa nini unaweza kufanya, nini ufaidike kutokana na mimi. Ni ukweli usiofichika kwamba ukiyafuatilia maisha yako huwezi ukajiita wewe ni lofa au wewe ni masikini. Maana kuna daraja hapa, kuna fukara, kuna masikini. Sasa huwezi ukajiita wewe ni masikini, namzungumzia masikini, sio fukara. Kwa hiyo hata Mtume anatuambia kwamba wahurumieni sana matajiri waliofukarika. Mtu alikuwa tajiri, ana kipato kikubwa sana, ana mali nyingi sana, lakini leo kawa lofa. Yule mtu huwa anatamani kujiua, anatamani kufa, nyota zinakuwa zimekwisha kabisa, zinakuwa katika hali isiyokuwa ya kawaida. Ila kwa kuwa kila mmoja ana nyota zake, kila mmoja ana maono yake, kila mmoja ana shida zake, kila mmoja ana kazi yake, kila mmoja ana nini, unapata ushauri kutoka kwangu kwa kupitia namba hiyo inayopita hapo mbele ya skrini yako. Ni ukweli usiofichika kwamba hakuna mtu anayeitwa kwamba mimi ni masikini. Huo umasikini pengine unautaka mwenyewe. Kipato chako ni cha shilingi 1000 kwa siku. Hiyo 1000 unaipata huli, unakwenda kunywa pombe kilabuni. Sasa utasema kwamba eti oh, mimi nimezaliwa hivyo hivyo. Mimi nimeumbwa hivyo hivyo. Mimi Mungu kanipa hivyo hivyo. Wewe hulimi shamba wala hufugi.
Kwako kuna njaa, wewe utasema Mwenyezi Mungu ndio kakujalia kwamba wewe uwe na njaa. Tufanye kazi, tupate ushauri ni jinsi gani, hususan nyinyi vijana, nyinyi watu wazima. Hakuna kusema kwamba maisha mazuri yanatokana na uzee au ujana. Uwe mzee, uwe kijana, unahitaji upate maisha mazuri na yenye kuheshimika. Siku zote tunafahamu kwamba mtu mwenye kipato ndio mwenye sauti katika familia. Hata kama ataongea upuuzi, watamsikiliza. Unaweza ukawa ni mtu mwenye busara sana, una hekima sana, lakini hekima zako mbele ya pesa, mbele ya mali zinakuwa hazina faida yoyote. Ukizungumza unasema angeweza kuyajua hayo, angeweza kuyafanya. Kwa hiyo ndugu zangu, nawashauri mfanye alakuli hali, kila mmoja aweze kuweka maisha yake katika hali iliyokuwa nzuri kwa ajili ya hii dunia na aitengeneze akhera yake, kwa sababu hapa duniani tunapita ni mapito tu, ni muda mfupi sana tunaoishi hapa. Ijenge sana akhera yako na ujue kabisa kwamba hapa utengeneze dunia kana kwamba utaishi milele, na jijengee akhera yako kwamba ndio unaondoka sasa hivi. Kwa hiyo ndugu zangu, ninawashauri kila mmoja ajaribu kutafuta njia yake, lakini njia zisiwe hizi njia za kishirikina. Zisiwe njia za kishirikina. Wewe unakwenda Freemason, unaingia katika dini ambayo isiyomjua Allah, dini isiyomjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unakwenda kukaa njia panda, unapindua gari ili mnywe damu upate utajiri. Una faida gani huo? Huyo Freemason unakwenda mahali unakuwa unatakiwa makafara, tena makafara afadhali angekuwa hata ya ng'ombe, mwanadamu wenzio, tena unawaua kwa maelfu. Leo gorofa linaporomoka linawaangukia watu, wanakufa watu 3,000 4,000. Eti kisa wewe fulani unataka upate utajiri. Unakwenda kwenye uganga. Unaambiwa leta sijui kichwa cha mama yako, leta kiwiliwili cha mtu fulani. Unaingia katika kesi nyingine kubwa, kesi ya mauaji bila sababu yoyote ya msingi. Unakwenda kwenye ndagu. Hiyo ndagu kama unaipenda siwezi kukuzuia, lakini nakushauri tu kwamba iwe ndagu nzuri isiyokuwa na masharti, iwe ndagu yenye manufaa, isiyokuwa na mambo mazito ya kumwasi Mwenyezi Mungu, isiyokuwa na mambo mazito yenye kuleta athari kwa binadamu wenzio. Iwe ndagu yenye kuwa na isiyokuwa na masharti. Kama mtu anasema anakupa dhahabu gunia moja, basi isiwe na masharti, uitumie tu ili uweze kujengea angalau hata misikiti, uweze kuhiji, uweze kuwalisha mayatima, masikini. Na huu ushauri wa kina Dennis Mpagaze ni wa msingi sana, ni wa msingi, na washauri kwamba ni ushauri wa msingi kwa maisha ya kawaida, unapendeza sana. Ujambazi hapana. Kwa hiyo kwa ushauri ndugu zangu katika imani, leo ninaishia hapa. Ninapenda tu kuwashauri kwamba njoo nitakupa ushauri mzuri ni jinsi gani ya kuweza kupata mali kwa njia zinazokuwa sahihi na zinazokubalika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mimi naishia hapo mpaka kipindi kijacho tutaendelea na somo letu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.